Mimi nianze kwa kutoa shukrani nyingi sana kwa wananchi na Watanzania wote ambao kwa nyakati zile za maombi ambazo tulizitangaza za siku tatu, Watanzania wote wa dini zote, makabila yote na imani mbalimbali walishiriki katika kuliombea taifa kwa ajili ya ugonjwa huu wa corona. Na mimi na uhakika Mungu wetu ni mwenye huruma, atatusikiliza na siku moja tutalishinda hili gonjwa. Lakini pia naendelea kuwapongeza sana madaktari, manesi na wahudumu katika nchi hii ambao kila mmoja katika maeneo yao wameendelea kutoa huduma kwa wagonjwa wenye magonjwa mengine mbalimbali, lakini pia kwa wagonjwa wa corona. Ninawapa pongezi sana na waendelee na moyo huu kwa sababu wameonyesha moyo wa uzalendo na wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wenye shida. Na waomba kweli waendelee, wasivunjike moyo. Serikali ninayoiongoza iko pamoja na wao. Ninatambua kazi zao nzuri wanazozifanya.